4-1 in favor of your team.
Yeah.
Satisfied with the performance?
In the first half we played very well, the first 10 minutes from the second half, and then we forgot the discipline in the team. And then it is easy that then you get a goal against you. Experienced players who are dribbling with balls in situations is better to play the ball forwards and you don't take any risk. But in this situation, we have given a goal away. And that is my problem. Look, 4-0 is always better than 4-1. Not that I'm afraid for the second match at all, because if you start with the same determination and discipline we played in the first half, then we have to win also the second match. And that is our aim.
Questions?
Coach, first of all, congratulations for leading the team, getting a first win in this competition.
Thank you.
Your team today conceded a goal which was by a mistake. How do you take that to your training so as you can use it in your next games?
Yeah, you know, football is a game of mistakes, but these are childish mistakes. If an experienced player is dribbling with the ball outside, just outside the 18-yard box, and then you take two players on and you want also not to dribble out the third player, I don't think that it is very intelligent. You cannot make that kind of mistakes in this level of matches.
Okay, another
Wait, another question? Yes?
Coach, congratulations.
Thank you.
Your first game in a CAF Interclub competitions with Singida Big Stars, Singida Fountain Gate, you won 4-1. What does it mean to you?
If you win, you are always happy. But if you see who we are finishing the last 20, 25 minutes, that doesn't make a coach happy. Because we had everything, the whole game under control, and then you lose control, you lose passes, unnecessary, you lose ball possession, and yeah, we didn't create much anymore up front. Only, yeah, we made it ourselves difficult.
Another question? Another question?
Coach, we saw all of your goals were scored by players who are not strikers. I mean number 9.
Yeah.
What's wrong with your number 9?
Yeah, they don't score, and that is why the number 10s are scoring. So simple is it. That is why we did it, started with specific strikers. Dus we wanted to change something, that we take our chances and that we create chances and that we score. And it happened, yeah, this evening, and yeah, that is what has making me very happy, of course.
One last question.
First comment about the performance of Bruno Barroso of today's match, because he was not in the preseason and he came late. What's your comment?
Yeah, I think the first two changes, they didn't perform what we expected to expectations, and they lost in many duels the ball, they're not active enough, not up and down. That means they have now a lot of work to do to become back in the first team. But if it is 4-0, then you have to help them, but they were not helping us.
Thanks, coach, and once again, congratulations.
Thank you very much.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.